Ah.
Sasa mbona unaacha? Yaani na mimi nilikuwa nimekuja nimejiandaa.
Eh. Okay, fine.
Wewe yale maji mumwachie Justini ameyaoga.
Sasa mke wangu, huyu mtu ashasema kabisa na haraka zake. Mimi ningefanyaje? Nimempisha naoga.
Lakini mume wangu, sasa wewe mwenyewe umesema una haraka na mimi nimetoka kununua mkate mradi wewe unywe chai ni kuaisha wewe unataka unamwachia Justini anaoga. Kwa maana Justini ana haraka kuliko wewe. Mimi sijapenda. Justini yuko bafuni anaoga.
Eh, anaoga.
Sasa mimi usimwambie labda yeye ni wewe uoge kwanza, yeye ataoga baadaye jamani.
Mke wangu, huyu hata kwenye maji jamani. Huyu mwanamke ana balaa.
Justini!
Na.
Umeshaoga?
Ndio namalizia.
Maji yote umemaliza?
Maji nimemaliza, mimi ndio namwekea, namchotea hapa.
Hajabaki hata kidogo.
Namchotea shemeji, tuna sio wasiwasi, namchotea yote. Yaani yote najua anamchotea. Dakika moja tu.
Kashamaliza kuoga.
Basi mwambie mume wangu mimi sijapenda kabisa. Mimi sijapenda. Unajua raha ya mwanamke aone anamwekea mume wake maji. Yaani mimi nimeweka maji kwa ajili yako. Alafu anaenda kuoga mtu.
Sasa angalia mke wangu, mbona uko hivyo? Usilie basi. Vitu vya kawaida hivyo mke wangu na wewe.
Yaani leo nimeniuma, leo nimeniuma, nimeweka maji kwa mahaba yote. Maji nimeyapasha mume wangu.
Basi basi basi. Ah, siku moja tu na wewe. Mke wangu wivu, na wewe upunguzaji wivu. Eh.
Niambie kakaangu.
Safi, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa kabisa.
Haulijuaje kanipo huko?
Shangazi kaniambia.
Ah, kweli. Lakini hata hivyo umekuja muda mwafaka sana kwa sababu nilikuwa ndo namalizia mazoezi hapa afu nilikuwa nyumbani. Eh.
Maana aliponiambia nani kama hapa uko kufanya mazoezi, si unajua na mazoezi. Nikamwambia we siwezi kusubiri. Yaani namfuata huko huko.
Basi sawa, twenzetu.
Ah, basi sawa.
Ah.
Kadi.
Karibuni. Naona umeamua kumleta kabisa.
Mm.
Umemkuta mzee wa mazoezi. Kazi kazi.
Mimi nafikiri ile kazi naiweza. Ha.
Nilikwambia.
Ah, habari za mida mama.
Salama tu za kushinda mwanangu.
Ah, salama.
Mzee wa mazoezi. Kazi kazi.
Sasa shangazi, mimi hapa nimekuja na swala moja.
Swala gani tena ushaanza?
Hamna shida. Nilikuwa naomba nije kukaa hapa kwa muda.
Hapa nyumbani?
Mm.
Kulikoni tena kwa mamako?
Kule hamna tatizo, kwani mama shangazi hujanimisi.
Kukumisi nimekumisi. Ila hivi hivi tu. Ila kama unatamani kuja kukaa hapa, basi ngoja mimi nimpigie simu babako nimpe taarifa kwamba Zeski anakuja kukaa hapa.
Haya, haina shida.
Akikubali basi hamna shida, utakuja.
Haya, basi sawa.
Haya, haina shida. Karibu.
Unataka kuniambia sasa hivi unataka kuondoka?
Eh.
Basi ngoja nibadilishe nguo mara moja hapo nikusindikize.
Wow. Hey, yaani umeshatoka huko na jasho lako huko, lazima uingie ndani uoge, uanze kubadilisha nguo. Wewe mimi nachelewa.
Basi sawa, ngoja nikusindikize kwa hiyo.
Ah, basi poa. Ah, shangazi.
Haya basi baadaye.
Haya.
Ah, baadaye kidogo mama.
Haya mwanangu.
Mpeleke tu hivyo hivyo.
Eh. Umeelewa hapo nilipokuelekeza eh? Ehe, pita hapo kwenye hiyo kona. Eh, hapo kwa jirani kwa Jongo hapo. Eh, hapo kwa mzee Jongo ukipita tu yani hapo. Utanikuta nimekaa. Eh, kwenye kichochoro hicho ukikatiza tu ushaniona.
Sawa, nakusubiri. Haya, poa.
Ndio umekaa hapo. Ah, nakutafuta. Nilisimama pale. Nimeitika na nimekuja.
Nimeamini nitakuja siku moja kweli nitaenda.
Ni kweli mzee alikuwa kwa shamba.
We.
Sasa mimi naona kama niishie hapa.
Basi sawa.
Ila samani, nikitazama uso wako kuna picha ambayo naiona. Tafadhali naomba usinifiche kitu. Je, tangu kule tulipotoka mpaka hapa tulipofika, kila nikikutazama naona kama hauko sawa. Una shida gani binamu yangu?
Ni kweli kamdumu. Yaani pale nyumbani sina maelewano kabisa mazuri na yule mama.
Tatizo nini?
Hamna shida, ila basi tu yani hatuelewani. Ndio maana nimeamua kuja kumuomba shangazi kuja kukaa pale kwa muda ili niwalau nipumzishe akili yangu.
Yaani siku ile nilipomuona mke wako tu nikasema hapa kishaharibika. Kwa hiyo nikasema hapa tena neno anataka kumwambia halitowezekana.
Siku ile ilikuwa ni balaa.
Eh?
Ilikuwa ni kizaazaa.
Haujanyongwa huko.
Eh. Mke wangu yule ana nguvu yule na alibobonge vile.
Eh.
Huko nyumbani ilikuwa balaa.
Eh?
Titi. Lakini nashukuru Mungu. Sometimes mke wangu naye anaelewa. Nimeongea naye kanielewa. Vipi kwa upande wako mwanangu?
Ndio hivyo, lakini nikakaa nikafikiria nikasema ngoja nimtafute tena ili tupate kuongea, maana siku zile hata tujaongea vizuri. Ah, kipengele bana, mimi na maongezi na wewe. Unajua siku ile nilikuwa nataka nikwambie hivi, wewe mwenyewe dalili ya uzione hata hivi.
Ndio unaponiacha mimi kwenye vipengele vipengele hapo. Sio unanyoosha tu. Una jambo gani jipya?
Basi njoo kae hapa chini tuongee vizuri. Pia mtu ukae kwanza ili tuongee vizuri. Kaa hapa bana.
Ogopa ujue mke wako ujue.
Unaogopa nini bana? Kaa hapa.
Oho. Mzee ndugu yangu naogopa mwenzangu.
Ah, hamna bana. Tunaongea mara moja tu afu tunaondoka.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mara nyingi sana mimi napenda uwe muwazi sana kwangu. Chochote kinachokusibu jaribu kushirikishana. Yaani isifikie tu mpaka mimi najaribu kuangalia sana ndo naweza kugundua. Na hii yote kwa sababu tunafahamiana muda mrefu na kujua vizuri sana ukiwa sawa uko vipi na ukiwa tofauti uko vipi. Lakini yote kwa yote mimi nafikiri hakijaribika kitu. Na natumai mjomba sidhani kama anaweza kalipinga hili. Kwa kuwa tayari mama pale ushazungumza naye, basi unaweza kukaa na unaweza kuja tukaishi pale vizuri, wala hakuna shida yoyote.
Ah! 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 Mungu wangu.
Jamaa, huu mguu tena.
Ah! Ah!
Ya taratibu.
Ah!
Ngoja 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 ngoja. Ngoja msaidie.
Basi, basi.
Ngoja kunyosha kidogo. Umeumia hapa?
Eh, hapo hapo. Ah!
Eh?
Ah!
Vipi bwana Mkengese bwana?
Sawa.
Ah, keo bwana kaumia. Kateguka hapo kati hapo.
Sawa mwana.
Eh.
Basi, basi, basi.
Haya bwana. Pole. Basi tumpeleke nyumbani.
Oh, mume wangu mguu umeshtuka.
Leo mnyanyuka.
Utafika naye?
Nishikie hiyo simu.
Weka.
Jamani, nibebe basi.
Basi baadaye.
Wakati mwingine jaribu kuwa free sana kwangu mimi. Ukiwa na jambo lolote usisite kuniambia. Niambie tujue tunalifanyaje hilo tatizo. Sawa?
Haina shida kakaangu, sijali kwa hilo.
Haya, basi salimia sana nyumbani.
Haya.
Ila usisahau kuja nyumbani mpaka mama anakumisi namna hiyo. Usipotee sana.
Haya, haina shida.
Haya.
Hebu twende bwana.
Subiri basi nipeleke taratibu.
Kwanza siamini kama umeumia kweli. Hebu twende. Mtu unaenda kukaa naye mtu kachoka yule. Wewe mtu gani?
Wewe ujue
Mbona unanifanyia visa mimi?
Basi nibebe bana.
Twende twende. Hebu twende bwana.
Mikengesi wewe sijui umekaaje, yani una hata huruma lakini.
Una huruma? Ungekuwa na huruma ungekaa na yule mwandazimu pale. Huo ujirani gani? Ujirani gani? Ujirani gani huo?
Wewe hujui tu kilichotokea pale ndo maana.
Hakuna cha kujua. Ujirani wa kushikana shikana ujirani huo. Anajua mimi nimekutoa wapi wewe? Umeumia, umeshindwa kunipigia simu. Au kwa sababu simu yangu kiswaswadu, labda mawasiliano yatakuwa yanayumba, si ndio? Nani yule ulokaa naye? Ana nini? Ye mwenyewe ananuka kimtu mtu. Tamaa zingine hazifai.
Hivi Mikengesi. Kwa hiyo kama mimi nimeumia sitakiwi kusaidiwa, si ndio? Si nimekwambia alikuwa ananisaidia pale.
Sehemu nyingine mimi sijai kukushikashika. Wewe mke wangu mwenyewe. Namkuta yule anaanza kukushikashika. Maana yake ni?
Naomba nikuulize swali. Wewe uko vilabuni unakutana na wangapi? Mbona mimi sikuulizi chochote? Mbona nakukuta saa nyingine na wanawake ambao wamelewa, unafuatana nao, sijawahi kukuuliza wala nini. Mimi leo hii unikute eti na yule nani yule Kipengele, eti uanze kuanza kupaniki, unapaniki nini sasa?
Kwa hiyo nawe ukaamua uende ukakutana naye.
Nimekutana naye wapi? Nimekwambia nimeteguka mguu. Bado uelewi. Sasa unataka uelewe nini? Unataka nikuongopee au?
Nataka uniambie ukweli.
Ukweli upi?
Hapa wewe ulipotoka hapa ulienda wapi?
Mimi nimeenda kwenye birthday ya rafiki yangu.
Nguo kama hizi. Tena nguo hizi chafu kabisa hizi hizi. Mke wa mtu unavaa nguo kama hii. Bogazi kabisa. Hata ujinga bwana. Ujiheshimu mke wa mtu.
Kwa hiyo ndio umejisikia vizuri kunisema, si ndio? Wewe unalewaga hapa hata sikusemaji wala nini zaidi ya kukusaidia tu. Wewe sijui umekaaje, huna hata huruma. Kwa hiyo mimi mtu kunisaidia yani wewe roho imekuuma, si ndio? Kisa yeye mwanaume. Kwa hiyo angekuwa mwanamke.
Mambo.
Safi.
Justin, samahani kwa kile kilichotokea siku zile. Sikutegemea kama ningefanya vile.
Hiyo unanichekesha sana. Yaani tunanichekeza sana unajua. Na naomba samahani kabisa. Sasa unaona thubutu kuja kwetu.
Sikudhamiria ubaya Justin, mimi naomba unisamehe.
Wewe ni muuaji. Yaani unifai hata kidogo. Na ndio maana sikutaki kwa sababu una roho mbaya. Sikuhitaji hata kidogo.
Justin, mimi bado nakupenda, ndio maana nimekuja kukujulia hali Justin.
Kunijulia hali? Umekuja kunijulia hali au umekuja kuthibitisha kama nimekufa au niko hai?
Naomba unisamehe Justin, mimi bado nakupenda.
Ni siku ya ngapi tangu nimepata ile matatizo pale? Takriban siku ya 4, sio? Ya 3 sijui. Kwa nini hukuja tangu siku ile? Kwa nini hukuja? Zairi shahidi ulidhamiria kunitendea ubaya. Unanisukuma mimi kugonga uchogo. Unanisukuma mimi kwenye mikokoto pale. Kumbe ni muuaji kiasi hicho.
Hivi unafikiri mimi ningefanya nini pale? Ilhali umesikia kabisa maneno aliyokuwa ananiambia Gift, nimeshindwa kuvumilia. Na wewe umekuja badala ya kunitetea mimi, ndio kwanza ukaanza kunipigilia msumari wa moto kwenye kidonda kibichi.